Kwa kipindi cha mwaka 2009 hadi 2014, nchi yetu imepoteza takriban asilimia 60 ya tembo wake kutokana na ujangili na biashara haramu ya nyara. Wizara ilijikita kimkakati katika kukabiliana na changamoto ya ujangili kwa kuimarisha ulinzi wa rasilimali za wanyamapori kwa kuandaa na kutekeleza mikakati ya kitaifa ya kupambana na ujangili na biashara haramu ya wanyamapori kwa mwaka 2014 mpaka 2019. Aidha, katika eneo la ushirikishwaji wa jamii, wizara iliandaa mkakati wa usimamizi wa maeneo ya jumuiya za hifadhi za wanyamapori ya jamii kwa mwaka 2014 hadi 2019. Wageni waalikwa, mabibi na bwana, wizara kwa kushirikiana na wadau wa uhifadhi ilitekeleza mikakati hiyo na kufanikisha mambo yafuatayo. Jambo la kwanza ni kupunguza vifo vya tembo kutokana na ujangili katika maeneo ya Mike, yani monitoring illegal killing of elephants. Ufuatiliaji wa uwindaji haramu wa tembo kutoka 39 mwaka 2016 hadi vifo 8 mwaka 2022. Haya ni mafanikio makubwa sana. Tumetoka katika mauaji ya tembo 39 hadi vifo 8 kwa mwaka 2022. Jambo la pili ni kuanzisha mamlaka ya usimamizi wa wanyamapori Tanzania, yani TAWA, ambayo imeimarisha shughuli za uhifadhi nje ya hifadhi za taifa na eneo la hifadhi ya Ngorongoro NCAA. Jambo la tatu ni kuanzisha kwa kikosi kazi cha taifa dhidi ya ujangili ambacho kimeweza kuratibu operation za kiintelijensia, za kiusalama na kupambana na ujangili na biashara haramu ya nyara. Hapa nitasisitiza kidogo. Kwanza ni kuagize katibu kuanzisha kurugenzi. Sasa sitaki tukiite kikosi, nataka tuwe na kurugenzi ya kupambana na ujangili, kwa sababu sasa hivi tunaita NTAP, kikosi kazi. Biashara ya ujangili ni biashara kubwa inayohusisha watu wengi. Wapo watumishi wa serikali, wapo watendaji wa serikali katika vyeo mbalimbali, wengine ni watumishi wetu ndani ya wizara hii ya maliasili, lakini wapo wanasiasa wakubwa, wapo viongozi mbalimbali, wapo watu wenye sifa kemkem wanashiriki katika biashara hii ya ujangili. Tukikiacha kikosi kazi kikawa ni kitu kidogodogo hivi, hatutaleta maana ya vita hii ya ujangili. Kwa hiyo nimefikiri ili tuweze kufanya udhibiti wa kina, nataka huyu mkurugenzi aripoti kwangu moja kwa moja kupitia katibu mkuu. Aripoti kwa katibu mkuu na taarifa zinifikie, kwa sababu inawezekana miongoni mwetu ndani ya wizara labda kuna watendaji ambao si waadilifu wanashiriki kwenye biashara hii ya ujangili. Lakini pia tunao wanasiasa wakubwa, tunao viongozi wengine ambao pia wamewahi kushiriki kwenye biashara hii ya ujangili. Sasa ili tuongeze chachu ya eneo hili, ninakuagiza katibu mkuu, anza mchakato ili tusiwe na kikosi cha kudhibiti ujangili, lakini tuwe na kurugenzi inayojitegemea ya kudhibiti ujangili ambayo tutaifuma ili kuweka mikakati ya kwenda huko tunakokusudia, kuhakikisha kwamba taifa letu hakuna Mtanzania anayeshiriki kwenye biashara hii ya ujangili.